الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا Muhammad وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Kimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutukutanisha sisi, lengo hasa likiwa ni kuzungumza kunako namna gani ya kupeleka mbele Uislamu wetu. Allah subhanahu wa ta'ala ametuneemesha sisi kwa neema mbalimbali tunazoziona na tusizoziona, na hilo akalithibitisha katika Qur'ani, katika sura mbalimbali. Allah subhanahu wa ta'ala amelizungumza hilo, wa ataakum min kulli ma sa'altumuhu, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala amekupeni nyinyi katika kila ambacho nyinyi mmemuomba. Wanadamu huomba maombi yao na Allah subhanahu wa ta'ala anawapa, kwa anatoa katika vile ambavyo watu wameomba, bali wakasema baadhi salafi, na vile ambavyo hajaombwa Allah subhanahu wa ta'ala ametoa. Hatujamuomba jua, lakini katuwekea kwa kuwa lina maslahi na sisi. Hatujamuomba mwezi, katuwekea. Kwa hiyo ametoa vile vyote ambavyo watu wamemuomba na vile ambavyo hatujamuomba. Sasa katika vyote hivyo Allah subhanahu wa ta'ala akatuneemesha na Uislamu huu, katupa Uislamu, ndio neema kubwa katika neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ananeemesha kwanza waja wake, mtu kuwa Muislamu, bali kuwa Muislamu akukawa unafuata sunna ni neema kubwa sana ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemneemesha mwanadamu kwayo. Sasa haitoshelezi tu kwamba sisi mtu basi umeshakuwa Muislamu basi ishie hapo, kwamba wewe ni Muislamu umezaliwa hivyo ama uliupatia ukubwa nafu kama basi kuishi hapo hapo. Hapana, Uislamu maadamu umeshakubali kuwa Muislamu basi ufuate yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaweka katika sheria hiyo ya Uislamu. Uislamu basi unafuata na amali, haitoshelezi tu mtu kuwa Muislamu alafu basi. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa na Jibril, akhbirni anil islami, ustadhi alikuwa akisoma hadithi hapa, akhbirni anil islami, e Muhammad, niambie kuna Uislamu ni nini? Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio akasema, alislamu an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Uislamu ni kushuhudia kwamba hakuna mwabudiwa wa haki isipokuwa Allah na kwamba Muhammad ni mtume wake. Kisha akasema watuqima sala, usimamishe swala, watuutia zaka, watoe zaka, yani amali zinafuata. Yani haitoshelezi tu kwamba wewe umetamka shahada, umemkubali Allah, umemkubali mtume, alafu basi unafata amali. Na amali ya kwanza ni sala, sawa. Kwa hiyo utaona ya kwamba mtu hutoshelezi tu kwamba wewe umekuwa Muislamu alafu basi hakuna amali, bali hizo amali pia hazijaachiwa tu kwa itilaki kwamba ufanye tu unavyotaka wewe. Ni amali lakini ambazo zinatakiwa ziwe katika mfumo wa elimu. Kama ni swala imetajwa kuwa ni nguzo ya pili katika nguzo ya Uislamu, basi si swala tu kwa itilaki kwamba moja kwa moja mtu afanye anavyotaka yeye. Yakawepo mafunzo. Allah subhanahu wa ta'ala akawatuma mitume, akamtuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuja kuwafunza watu namna gani wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaifunza swala, ukweli wa kuifunza. Kwa hiyo Uislamu unaambatana na amali, matendo, lakini matendo pia kwa elimu. Na kwa ajili hiyo pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad, mwenye kufanya matendo ambayo hakuna ndani yake mafundisho yetu, Matendo hayo ni yenye kurudishwa. Mtu akifanya amali yoyote, matendo ya kiibada na matendo mengine ambayo hakuna mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi afahamu kwamba matendo hayo ya kiibada yanarudishwa, atafute wa kumlipa ni nani, maadamu amefanya akawa hakuna msingi wa mafunzo kwamba yeye amesoma sehemu fulani, anaswali kwa mujibu wa vile alivyosoma kama Mtume sasa alivyoswali. Pengine akawa anaswali tu kwa kuiga watu, kwamba kukuta watu wanaswali na akaingia msikitini anaswali, lakini hajui namna ya kujitaharisha, hajui na vitu gani vinasemwa katika swala, yeye akawa anaenda kwa kuiga. Hilo halitomnufaisha mtu isipokuwa kwa kusoma. Matendo yote anayoyafanya mtu ambaye hakuna mafunzo ambayo anayategemea kwamba nimesoma hivi ndivyo vilivyofunzwa, basi matendo hayo ndio yanarudishwa. Na hivyo hivyo ndio wanavyosema wanachuoni, akiwemo al-Imamu Ramli rahmatullahi alayhi, wa kullu man bighairi ilmi ya'mal amaluhu mardudatun la tuqbal, kila ambaye anafanya pasipo na elimu, matendo yake kama anayafanya hakuna elimu, basi afahamu ya kwamba matendo yake ni yenye kurudishwa, hayakubaliwi. Ni lazima pawepo elimu. Kwa utaona mpaka hapo picha ilivyo kwamba ni namna gani sisi tunatakiwa tusome Uislamu wetu, tusibakie tu tukawa ni Waislamu majina, tupo tu tunaenda tunarudi, lakini hatuna tunachokifahamu katika Uislamu wetu. Ibada zetu ikawa ni za kuigaiga, kwa kuwa tu nimemkuta baba anaswali anafanya hivi na ukaiga ukakuwa hivyo mpaka utu uzima wako nayo ukazoea hivyo ukabakia hivyo hivyo. Hakuna budi mtu kuwa na elimu, kusoma Uislamu, ukajua namna gani ya kumwabudu Mola wako. Wanachuoni wanasema kile ambacho wajibu hautimii isipokuwa kwa kitu hicho, basi na hicho kinakuwa ni wajibu. Yaani mathalan swala ni faradhi, ni jambo la lazima sala, na sala haitimii isipokuwa kwa udhu, basi kwa wakati huo udhu nao unakuwa ni kitu cha lazima, pamoja na kwamba udhu si lazima, ni si jambo la faradhi kwamba mtu awe na udhu kila muda, awe na udhu, si jambo la lazima. Lakini katika upande wa swala, kwa kuwa swala ni faradhi na swala haitimii isipokuwa kwa mtu kuwa na tahara, basi tahara nayo ni wajibu kwa kipindi hicho. Sasa kwa kuwa sisi hatuwezi kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa kwa mafunzo yale ambayo yeye ameyateremsha, namna alivyofunza kupitia mitume wake, basi kusoma huku nako ni wajibu, ni lazima. Kwa hiyo wanachuoni wakagawanya katika hizi elimu ambazo kuna fardhu na ain na fardhu kifaya, elimu ambazo ni za ulazima wa moja kwa moja, unamwainikia kila mmoja, yani kila Muislamu lazima asome elimu hiyo. Alafu kuna elimu nyingine ambazo ni kutoshelezana. Katika elimu ambazo ni faradhi kwa kila mmoja ni elimu ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala na ni namna gani utamwabudu. Hili ni jambo la lazima kwa kila Muislamu, hakuna khiari au wala hakuna kutoshelezana kwamba akijua fulani kuswali basi mimi inanitosha hiyo. Hapana, ni lazima kila Muislamu ajue kuswali, ni lazima kila Muislamu ajue ni namna gani atamwabudu Mola wake. Achilia mbali Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wazi katika hadithi, talabul ilmi faridatun ala kulli muslim, kutafuta elimu, kusoma ni lazima kwa kila Muislamu, ni jambo halina khiari. Kwa hiyo kutafuta elimu ya kumjua Allah na namna ya kumwabudu ni lazima kwa kila Muislamu, na atakayeliacha hilo basi Uislamu wake uko matatani. Mtu akawa hajishughulishi kabisa na kumjua Mola wake, namna gani ya kumwabudu, basi huyu si Muislamu tena. Kwa hiyo elimu ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala na namna gani ya kumwabudu ni lazima kwa kila mmoja, tulifahamu hilo. Alafu kuna elimu zingine ambazo ni zenye kutoshelezana, kama mfano mambo ya mirathi. Akiwepo mmoja ambaye anajua namna gani ya kugawa mirathi, amefariki hapa Muislamu mwenzetu, sasa kuna mali ameacha, tutagawanya. Akiwepo katika mji mmoja tu Ambaye anajua hilo basi inatosheleza. Sio kila mmoja lazima ajue mambo ya mirathi, lakini kila mmoja ni lazima ajue ni namna gani ya kumwabudu Mola wake. Kwa hiyo utaona kwamba elimu ni jambo la msingi sana watu kusoma na kufahamu Uislamu wao na namna gani ya kumwabudu Mola wao, kama vile ambavyo yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka aabudiwe hivyo. Sasa kwa kuwa elimu, yani utukufu wa elimu unatokana na kile kinachosomwa ndani yake, kama anavyosema al-Imam Ibn al-Qayyim rahmatullahi alayhi, fasharafu al-ilmi bihasabi sharafi ma'lumihi wa shiddatu al-hajati ilayhi wa laysa dhalika illa al-ilmu billahi wa tawabi'u dhalika. Utukufu wa elimu unatokana na utukufu wa kile kilichomo ndani yake, yani maslahi yanayopatikana katika kile kinachosomwa. Mathalan, ukaona elimu za kidunia hivi zitapokuwa zinapopatikiwa na watu, watu wanazihangaikia hizo kwa kuwa kuna maslahi. Mtu anajua nikiwa daktari basi matokeo yangu mimi ni hivi ni hivi ni hivi, nikiwa mhasibu matokeo yangu ni hivi, au nikiwa hivyo, yani kwa kuwa kuna maslahi ndani yake yanapatikana. Basi kwa kuwa hakuna kilicho kitukufu au mwenye utukufu kumshinda Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi elimu zote zikawa hazina utukufu kushinda elimu ya kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na malipo anayolipwa yule ambaye anakaa kusoma kumjua Mola wake namna gani atamwabudu hafanani na yoyote. Kama ilivyo ambavyo kidunia watu wanaona kwamba hao maprofesa kina waliosoma wakabobea huko, kimuonekano hawafanani na watu wa kawaida hawa chini chini, wala kivipato vyao. Ndivyo ilivyo na ilivyo, ni dhahiri ya mambo liko hivyo. Lakini hivyo hivyo yule anayekaa kumsoma Mola wake ni namna gani ya kumwabudu, basi hafanani na yoyote kimtazamo, wala hafanani na yoyote kimalipo yale anayolipwa kwa kule tu kukaa kumjua Mola wake. Sasa sisi tuna haja kubwa ya kukaa kusoma na kumjua Mola wetu, kujua ni namna gani tutamwabudu, vipi tutaziendesha ibada zetu. Na ukitaka kujua ukubwa wa jambo hili la mtu kusoma dini yake na kumjua Mola wake, ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi ya Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu aliposema, al-abdu idha udiya fi qabrihi wa tuwalliya wa dhahaba ashabuhu, mja anapowekwa katika kaburi lake kisha watu wakishamfukia, wale waliokuja kumzika pale jamaa zake wakaondoka, yule anasikia vile kuburuza kwa viatu vyao vile wanapoondoka wale watu wake. Pale pale watu wakishaondoka, wanamjia malaika wawili, wanamkalisha chini, wanamuuliza maswali matatu: man rabbu wa ma dinu wa man nabiyyu. Maswali matatu haya. Maswali mtu katika dunia anaweza akaulizwa akajibu tu kwamba ni wepesi. Mola wako ni nani? Mtu anajibu langu Allah. Dini yako? Mimi Muislamu. Mtume wako? Mtume wangu mimi Muhammad. Yani katika dunia mtu anajibu kirahisi, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema akiwa ni kafir au mnafiki atashindwa kujibu maswali haya, yeye atabaki tu ha ha ha, la adri, sijui. Kila atachoulizwa, Mola wako ni nani? Sijui. Mtume wako nani? Sijui. Dini yako? Sijui. Ataulizwa la daraita, la daraita wala talaita, hukujua wala hukusoma. Kuonyesha kwamba ni jambo mtu atakuwa ulijue kwa kusoma, bali na kwa amali, yani kufanya matendo. Huku kushindwa kujibu maswali ni kwamba yeye yale maisha yake aliyoishi katika dunia yake, huku mihangaiko yake ya kila siku ilikuwa si sababu ya yeye kuweza kujibu maswali haya. Sasa mtu atakuwa ukiishi ujiulize kwamba wewe kweli unamtumikia Allah Subhanahu wa Ta'ala, unaitumikia dini yake? Je, upo katika maisha yako wewe upo katika muongozo na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Unaishi hivyo yani maisha yako ya kila siku, ili iwe sababu ya wewe kwenda kuweza kujibu maswali haya?
Haya maswali katika dunia mtu anayajibu kiurahisi, lakini kaburini kuweza kuyajibu haya maswali, hii ni taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini yale maisha uliyoishi duniani, kama kweli ulikuwa ukimtumikia Allah subhanahu wa ta'ala katika maisha yako, wewe mihangaiko yako ni hivyo, unamjua Mtume sallallahu ukweli wa kumjua na kufuata amri zake na vile alivyofunza mafunzo yake kweli na kuijua dini yake kweli, hilo ndio ambalo litakufanyisha wewe kuweza kuyajibu haya. Sasa utaona umuhimu wa sisi wa kusoma dini yetu, kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, kujua namna gani ya kumwabudu yeye, ni jambo muhimu na lazima mno kwa kila Muislamu, si jambo la kuzembea. Ukizembea na hili, basi ujue wewe upo matatani. Kaburi ndiyo manzila, ni sehemu ya kituo cha kwanza, na ndiyo tafsiri ya maisha yako baadaye, ni baada al-ba'th, baada ya kufufuliwa kaburi. Ukifeli hapo basi. Sasa hawa malaika wawili hawa watamuuliza mtu, la daraita wala talaita, hukusoma, hukujua uko ulikotoka wala hukusoma. Mnafiki atajibu, samitu nnasa yaqulu fakultuhu, mimi nilikuwa nikisikia watu tu wanasema na mimi nikasema. Kuonyesha kwamba kusikia tu mambo kwa unasikia, alafu wewe mwenyewe husomi, yani unafanya kusikia sikia tu watu, husomi wala hufanyi kazi, hili litakuja kumgharimu mtu. Kwa hiyo huu hai tuliokuwa nao tuutumie katika juhudi ya kumjua Mola wetu na kuitumikia dini yake, ukweli wa kuitumikia. Hili litakuwa ni miongoni mwa thabati Allah subhanahu wa ta'ala kukuthibitisha katika kujibu maswali haya. Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Ibrahim anasema, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit, anawathibitisha Allah subhanahu wa ta'ala wale ambao wameamini kwa kauli thabit fil hayati dunia, katika uhai wa dunia. Ukiwa ni muumini wa kweli, umeamini kweli, unamtumikia Allah subhanahu wa ta'ala kweli na kumfuata mtume wake na mafunzo yake, Allah subhanahu wa ta'ala anakuthibitisha katika dunia yako, hutoyumbishwa na fitani. Hata kama zikija fitani, basi uko na ule na moyo wa subra na wana yaqini na kuthibiti katika haki, ukiwa muumini wa kweli. Kadhalika nasema wa fil akhirah, na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anawathibitisha watu akhira, yani katika kaburi anakuthibitisha wewe kujibu maswali haya. Kadhalika akhira atakupa thabati. Wa yudhillu Allahu adh-dhalimin, na anawapoteza Allah subhanahu wa ta'ala madhalim. Wa yaf'alu Allahu ma yasha, na Allah subhanahu wa ta'ala anafanya yale anayotaka. Kwa hiyo utaona ukubwa wa jambo hili na sisi umuhimu wa sisi kukaa kusoma dini yetu, kumjua Mola wetu, ni vipi tutamwabudu, tutaendesha ibada zetu, ni jambo muhimu mno na ni jambo la lazima kwa kila mmoja. Sasa katika natija za sisi kuzembea, kuacha dini yetu, tukawa tumeshughulishwa na mambo ya kidunia, kila siku tukiamka tuna dunia yetu, tukilala ni dunia yetu, hatuna msimamo na dini yetu wala kuifanyia kazi wala hatuna mipango ya kuipeleka mbele dini, basi matokeo yake ni udhalili. Huu udhalili tulioupata Waislamu, tukawa hatuna nguvu wala hatuna umoja wenye kueleweka, ni natija ya sisi kuidharau dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kujiweka mbali nayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha tabayatum bil'ina, mtakapouziana kwa udanganyifu. Ikifikia hatua watu wanafanya biashara, lakini biashara zao za uongo uongo, hawana ukweli katika biashara zao. Wa akhadhtum adhnaba albaqar, na mkashika nyinyi mikia ya ng'ombe, yani ni kinaya cha kusema kwamba nyinyi mkang'ang'ania tu ufugaji, mkawa nyinyi ni watu wa ufugaji. Waradhitum bizar'i, na mkaridhia kilimo, kani watu wa kufuga na kulima, yani watu wa dunia. Wataraktumul jihada, na mkaacha jihadi. Hamna juhudi yoyote mmeitoa katika dini yenu, si kusoma wala si kupigana ile kisheria, wala si kusoma. Maana katika sampuli za pia ni kusoma, watu kutoa juhudi katika kuisoma dini yao na kuifunza. Watu wakaliacha hilo. Sallata Allahu alaikum dhulla, Allah subhanahu wa ta'ala atakusalitishieni udhalili. Waislamu mtakuwa madhalili.
Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, la yanzi'uhu hatta tarji'u ila dinikum, hatotoa udhalili huo kwenu mpaka mrudi katika dini yenu. Mtakaporudi katika dini yenu, ukweli wa kurudi, basi Allah subhanahu wa ta'ala ndipo atakapotoa udhalili huo. Wanasema ahlul ilmi katika hadithi hii kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, la yurfau hadha dhulm, hautoondolewa udhalili huu anil muslimina, kwa Waislamu, hata yarji'u ila aljihadi, mpaka warudi katika jihadi, au hata yarji'u ila dinihim, au mpaka warudi katika dini yao, bishumulihi wa kamalihi, kwa ujumla wake na ukamilifu wake. Watu warudi, ukweli wa kurudi katika dini yao. Fayuqaddimu ma yajibu an yuqaddama fi mawdhi'ihi min ahkamihi, wayakadimishe, wayatangulize yale ambayo ni wajibu kuyatanguliza katika sehemu yake na katika hukumu zake, wayatangulize hayo. Faman taraka ma kana alayhi nabii sallallahu alayhi wasallam min aljihadi, basi yoyote atakayeacha kile alichokuwa nacho Mtume sallallahu alaihi wasallam kama vile jihadi, ma kudurati, pamoja na kuweza kwake. Mtu anaweza kutoa juhudi ya kuupeleka mbele Uislamu wake, alafu akaacha tu makusudi. Washtaghala anhu bitahsili dunia, na akashughulika yeye kuacha hiyo juhudi, kuacha hiyo jihadi, bitahsili dunia, kwa kukusanya yeye, kwa kuitaka dunia. Akashughulishwa, akaacha kutoa juhudi katika dini yake, akashughulishwa na dunia, min wujuhi almubaha, akaitafuta dunia katika sura zote za halali. Hasala lahu min adh-dhul, huyo anapata udhalili namna hii. Fakaifa idha ishtaghala anil jihadi, sasa itakuwaje endapo mtu akashughulika na akaacha jihadi, bijamii dunia min wujuhi almuharrama, kwa kuitafuta dunia kwa njia zote za haramu, itakuwaje? Kama yule ambaye anashughulishwa akaacha kufanya juhudi ya dini yake, akashughulishwa na dunia, lakini ameshughulishwa kutafuta dunia kwa njia za halali tu, anapata udhalili huu tulioupata huu Waislamu. Itakuwaje yule ambaye anashughulishwa katika kutafuta dunia yake kwa njia za haramu, huyo itakuwaje sasa? Kwa hiyo utaona natija ya sisi kushughulishwa na mambo yetu tukaacha dini yetu, kwamba hatuna msimamo, hatuna mipango kwamba tufanye hivi dini yetu iende mbele, tusome sisi wenyewe, tufundishe wanetu, iwe ni sababu ya sisi kustafidi na vizazi vyetu na vile vinavyokuja baadaye, au pia iwe ni sababu ya Uislamu kwenda mbele, tukawa hatuna mipango hiyo, tupo tupo. Katika natija na matokeo yake ni hili udhalili wa Uislamu tuliokuwa nao, hatuna umoja wenye kueleweka, tupo tupo tu. Hiyo ni natija ya kwanza. Bali vile vile kuwa watu hatuna msimamo, hatuna msimamo sisi, hatuwezi kujizuia na fikra zinazotoka nje. Ni watu tunapelekwa, kila fikra itakayokuja ikiwa mpya inatupendeza na matamanio ya nafsi inabeba, tunachukua fikra hizo. Mtume sallallahu alaihi wasallam kadhalika katika hadithi ya Thawbani maula Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yushikul umamu an tadaa alaikum, yanakaribia mataifa kuitana juu yenu nyinyi Waislamu, dhidi yenu nyinyi Waislamu. Mataifa yale makubwa yanakaribia sasa yaitane dhidi yenu Waislamu, yakuwa kama tadaa al-akalatu ila qasahatiha, kama vile ambavyo wanavyoitana walaji katika sahani yao ya chakula. Walaji wanapoitana katika sahani yao kubwa la chakula wakalizunguka, basi ndio hivyo hivyo mataifa makubwa yanakaribia kuitana dhidi ya Waislamu, waweke kati sasa, waanze kukuhujumuni. Mmoja katika masahaba akauliza, wa min qillati nahnu yaumaidhin ya Rasulullah, hivi hilo litakuwa kutokana na uchache wetu? Yaani pengine Waislamu tafikia hatua sasa tumekuwa wachache, hatuna nguvu, kama mataifa makubwa tafika hatua sasa natuzunguka kutuhujumu, itakuwa hivyo? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, bal antum yaumaidhin kathir, bali nyinyi Waislamu kipindi hicho mtakuwa ni wengi mno, walakinakum ghuthaa, lakini mtakuwa ni kama takataka, kaghuthai sail, kama takataka zilizobebwa na maji. Waislamu mtakuwa ni wengi, lakini wingi wenu ni kama wingi wa takataka zilizobebwa na maji. Yaani takataka zilizobebwa na maji hazijui zilipotoka ni wapi, wala hazijui zinapokwenda ni wapi, wala hazina msimamo kusema kwamba tukifika pale Tusimame, tusipelekwe na maji. Hatuna msimamo huo, na ndivyo walivyo Waislamu leo. Hawajui walipotoka wapi, wala wanapokwenda hawajui, wala msimamo hawana. Hatuna msimamo kusema kwamba hizi fikra zinazotoka nje huko magharibi huko sisi zisituvae, tuwe na msimamo na dini yetu. Watu hawana hilo. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wala yanzi'anna Allahu min suduri aduwikum almahabata minkum, kisha Allah subhanahu wa ta'ala atatoa katika vifua vya maadui zenu, yani makafiri, ule woga kukuogopeni nyinyi Waislamu. Makafiri walikuwa hawaogopi tena Waislamu. Wala yakdhifanna Allahu fi qulubikum, kisha Allah subhanahu wa ta'ala atatupa katika nyoyo zenu nyinyi Waislamu alwahn. Akauliza sahaba, wama alwahnu, wahanu ni nini ye Mtume wa Allah? Mtume sallallahu alayhi akasema, alwahn hubu dunya wa karahiyatul maut, kupenda sana dunia na kuchukia kufa, ndio alwahn. Kwa utaona athari mbaya ya sisi kuacha dini yetu, tukawa hatupatilizi dini yetu, tuna dunia yetu, hatuna mipango kusema kwamba Uislamu wetu uende mbele, tupo tupo tu. Natija ndo hizi sasa, udhalili, bali hatuna msimamo na dini yetu, yani tupo tupo tu, ule umoja wa kweli hatuna. Sasa hivyo ndivyo ilivyo. Mtu akiwa ana kitu chake ambacho ana kitu hichi, kitu hichi ni chako, alafu hukithamini, huja kinai kwa kitu hicho, sasa lazima utatafuta vingine. Wewe una mkeo nyumbani unaishi naye, alafu huja kinai na mkeo, unamwona kama kikaragosi fulani hivi, amepitwa na wakati, humpendi, lazima utatafuta wengine, utatafuta vimada njiani. Basi ndio hivyo hivyo, kwa kuwa sisi sheria yetu na dini yetu hatuithamini, tunaiona kama ni sheria vile ya kale pengine, au hatuja kinai nayo yani, basi watu lazima watatafuta sheria nyingine. Na ndio hivyo hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hadithi, latattabi'unna sanana man kana qablakum, kwa hakika mtafuata nyinyi Waislamu nyendo za wale waliokuwa kabla yenu. Ili Mtume sallallahu alishalisema mtafuata hadhwa alqudhati bilqudhati, usawa wa unyayo kwa unyayo, kiatu kwa kiatu. Yaani Myahudi kaeka kiatu kapiga hatua hapo, na Muislamu na hapo hapo anakanyaga anafuata, Mnasara hivyo hivyo, nyuma anafuata nyuma Waislamu. Hatta law dakhalu jufara dabbi la dakhaltumuhu, lau hata mpaka kwamba hao Mayahudi na Manasara wakiingia katika shimo la kenge, na Waislamu na wataingia hivyo kwa kuwafuata Mayahudi na Manasara. Kisha masahaba ndio wakauliza, alyahudu wan nasara, je, hao ni Mayahudi na Manasara? Mtume sana akasema faman, ni kina nani kama sio hao? Bali katika riwaya nyingine Mtume sallallahu akasema hatta in kana minhum man ata ummahu alaniya, mpaka hata kama ikiwa alipatikana kwa wao Mayahudi na Manasara aliyemuingilia mama yake dhahir shahir kweupe, basi atapatikana katika umma wangu man yasnau dhalik, anayefanya hayo. Kwa namna ambavyo watu watavyoiga mila na desturi za Mayahudi na Manasara, kwa kuwa tu kile tulicho nacho hatukithamini, yaani hatuja kinai nacho, basi lazima watu watabebwa na fikra zingine. Sasa ndio hivyo ambavyo Waislamu wa leo tulivyo, hatuna msimamo na dini yetu, na hii yote ni madhara watu kwamba hatujishughulishi hasa katika kusoma, tukakaa tukajua namna gani ya kumwabudu Mola wetu na kuzifanya ibada zetu. Hizi imani tulizokuwa nazo hizi zinatakiwa kupigwa brush, yani kusafishwa na elimu. Imani ya mtu kama haina nuru ya elimu, mtu akawa yupo tu, basi imani inafifia. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema katika Qur'ani, innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, kwa hakika wale wanaomwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kumwogopa ni maulama, wanachuoni. Hili Allah subhanahu wa ta'ala amelisema katika Qur'ani. Sasa fananisha wale ambao wamesoma, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Haya yote ni maneno Allah subhanahu wa ta'ala anapiga, anazungumza katika Qur'ani kutupigia mifano. Je, wanalingana sawa wale ambao wanajua na wale ambao hawajui? Bila shaka jabu kwamba hawalingani sawa. Anayejua na asiyejua ni watu wawili tofauti.
Asiyejua utamwona mtu pengine anaweza kaingia msikitini akaswali na kipensi chake, swali na kipensi na kijishati kimeishia hapa kitovuni, akisujudu atakishusha kidogo hivi. Swala ya huyu na swala ya ambaye amekamilika kabisa katika mavazi, kila kitu inafanana fanani. Kwa hiyo hawalingani sawa kabisa wanaojua na wasiojua. Muislamu aliyesoma ile imani yake ikawa ina nuru ya elimu hawezi kufanya mambo kama haya. Kwa hiyo sasa, kwa kuwa tumekosa msingi wa elimu, hatuna juhudi ya kusoma sisi wenyewe, tukazipiga brush hizi imani zetu hizi, ndio hivyo mambo yetu yanadorora. Tupo tu, walimu wanakuja, pengine mwalimu akawa na nia ya kufundisha, lakini yale mazingira anayokuta wanafunzi wenyewe kawa hakuna support ile ya kihisia na kimaanawi, zikawa zinakosekana. Mwalimu naye anapana, pengine ikawa ni sababu ya walimu wanaondoka katika madaris. Na ndivyo hivyo hivyo walimu wengi wanaacha kufunza madarasa kwa kuwa tu hakuna wanachokipata. Watu wana familia zao, wana wazazi wao wanawategemea. Lakini haya yote yanaleta kwamba sisi wenyewe tumezembea, hatusomi. Na msingi mkuu wa sisi hizi imani zetu kuzipiga brush hii elimu hii. Mtu kila unapozidi kusoma na imani nayo inazidi inakuwa kielimu, unajua kumbe kuna umuhimu hili, kuna hili, kuna hili. Lakini hivi hivi tutakuwa ni watu tu wa kusubiri kila kitu kifanyiwe. Majambo yetu sisi yanadorora, tunasubiri mambo fulani tufanyiwe. Kwa hiyo mimi nasaha zangu ni hizi: hebu tuamke, tujue kwamba tuna umuhimu wa jambo letu sisi. Hii dini ni ya kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ametuneemesha sisi kwa Uislamu, basi tuufanyie kazi, ukweli wa kuufanyia kazi, tusome, tumjue na tujue namna gani ya kumwabudu Mola wetu, na hilo pia ndio litakuwa natija sisi hizi imani zetu kupanda, tukapata ile tunasema shamra shamra na shauku ile ya kujitolea katika dini yetu. Lakini kama si hivyo, basi mambo yatadorora, yatazidi kudorora, kila kitu kwa tunasubiri tufanyiwe, na mambo yetu yanadorora. Kwa mimi hizi ni saa zangu ambazo nakusudia kuzitanguliza, kisha tutafuata mazungumzo namna gani ya kupanga sasa kuendeleza hili jambo letu hapa. Wallahu ta'ala alam, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Naam Sheikh, mimi nimemaliza. Naam.